Si kawaida sana kusikiliza watu wakizungumza juu ya biashara ya ukahaba, na kimaadili ya sisi wa Afrika ni ngumu sana kukubaliana na zoezi zima la ukahaba. Taarifa ikufikie kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeendesha operation kabambe ya kuwasaka na kuwakamata machangudoa na wamiliki wa madanguro katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema katika operation hiyo jumla ya watuhumiwa 161 wanaojihusisha na biashara ya ukahaba walikamatwa, ambapo wanawake 118 wanaojiuza miili yao, wamiliki wa madanguro 33 pamoja na wanunuzi wa biashara hiyo ambao ni wanaume 11 nao walikamatwa. Baada ya kukamatwa kwa watu hao, jeshi la polisi wakati wakizungumza na waandishi wa habari limeendelea kutoa onyo kali kwa wamiliki wote wa madanguro, machangudoa kuacha biashara hiyo mara moja, kwani operesheni hiyo ni endelevu na watakaokamatwa watachukuliwa hatua za kisheria. Tukirejea kwenye matukio mbalimbali ambayo yamewahi kutokea hapa Tanzania juu ya hawa wakina dada ambao wanauza miili yao, tulishuhudia pale mkoani Dodoma wakina dada wakikamatwa na mkuu wa wilaya na baadaye wakaachiwa. Kule mkoani Tanga napo kuna kina dada waliwahi kukamatwa, Singida, Mwanza, Arusha, Morogoro na mikoa mingine ambapo biashara hiyo inafanyika. Ni biashara ambayo inafanyika katika usiri mkubwa sana, lakini mpaka sasa ukitafuta kiini hasa cha tatizo unashindwa kupata jibu, kwa sababu baadhi ya kina dada ambao wamewahi kuhojiwa ambao wanajihusisha na biashara hii, wao wamekiri kufanya biashara hii na kuwasaidia kwenye maisha yao, na wakisema sababu kubwa ambayo inawafanya wao kujihusisha na biashara hii hasa ni hali ngumu ya maisha, lakini wengine kuwa tegemeo kwenye familia. Mtu anategemewa labda watoto wa ndugu zake anawalea, mama yake mzazi labda umri umesogea na bana, hakuna namna nyingine ya kuweza kupata kipato zaidi ya kujihusisha na hii biashara. Wewe unaitusikia na nafasi ya kutoa maoni yako, unadhani nini hasa sababu ya akina dada kufanya hii biashara? Lakini je, wanaume kwa nini wanapendelea sana kuwafuata kina dada wanaojiuza wakati mtaani kuna wanawake wengine wengi tu? Na tufanye nini ili kuepukana na hii dhambi kubwa ambayo inafanywa kwa sasa ya hawa kina dada kujiuza na sisi wanaume kwenda kuwanunua? Unaweza kuendelea kutembelea na kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Mogazi Media ili uweze kupata habari mpya zinazokuja kwa mtindo wa msimulizi kila siku. Kuanzia mwisho wa wiki hii, yani wiki ya kwanza mwezi wa 5, tutaanza kuletea matangazo ya moja kwa moja Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Uchambuzi kabla ya mechi, uchambuzi katikati mwa mechi na uchambuzi baada ya mechi hapa hapa.